Hatimaye Zuchu analia na Mola wake. Nini kimemkuta Bishosti? Hapa inaitwa Hot Chamber bandugu, mie naitwa Samba, nimejaa tele kama pishi la mchele. Mwezi ni wa pili, mwezi wenye makopakopa kibao. As I told you, pia taenjoy pamoja sana this time round, na in case pia nilikujuza we uko single, hauna wa kupendana naye this time round, mwezi huu hapa wa pili, pendana na Hot Chamber, pendana na sie hapa. Itakuwa fresh ile kinoma noma. Na nilikujuzeni pia unaweza kuandika ujumbe kwenda kwa Mubebe mwezi huu hapa wa pili kwa kumwandikia chochote. Hii ni zawadi pia kutokea Hot Chambani, sisi tutafanya hivyo. As I told you at Joy Matata, nilipenda kile ambacho uliandika, nitaendelea kusema hivyo mara kadha wa kadha, kwa wewe ni moja kati ya mafansi wa Hot Chamber ambaye unaweza kuandika kwa energy kabisa ujumbe mzuri kwenda kwa bebi wako, na mimi nikasema kwani shingapi bana. Hivi ndivyo Zuchu anavyotuacha na hii hapa mwezi huu hapa wa pili. Sijafahamu nini shida, as I told you, lakini ngoja kwanza tutafahamu tu. Wanasema ukiona bana binadamu, sisi binadamu, mtu anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, basi ujue kuna jambo kubwa limempata, sio kawaida. Yani ni mara chache sana kusema eti ya fulani ni kawaida yake bana, ni mtu wa Mungu sana. Lo, inakuwaga mara chache sana, and especially pia kwa hawa ndugu zetu ambao wanajihusisha na mziki wa Bongo Flava, ni mara chache sana kuona wakimshtakia Mwenyezi Mungu. Kuna jamaa mmoja kwenye ujumbe alisema hawa ndugu zetu wanaofanya mziki wa Bongo Flava wanatuigizia sana. Ukiwasikiliza dhaifu, ni watu wa Mungu, ni watu wa kiroho sana, lakini wako ovyo kweli kweli, ndani yao wamejaa ushirikina. Sawa, hii ni comment moja ambayo nimekutana nayo kwenye his captions za Zuchu, na mimi nikasema kwani shilingi ngapi kama nitakusogezea ewe mwana Hot Chamber. Anasema wanatuektia sana, dhaifu ni watu wa Mungu, lakini ukiwafuatilia vizuri hao washikaji wanazingua sana, wako na ushirikina mwingi sana ndani yao. Mimi sifahamu, ndio kwanza kumekucha, ndio kwanza asubuhi, ndio kwanza asubuhi, si tunaanza hivi Hot Chamber. Nitakujuza hiki ambacho amekiandika Zuchu hapa, and after that mission unaweza kanijuza pia kama unafikiri maybe kuna kutuektia. Kama jamaa hapa anasema hawa wasanii wanatuigizia sana hawa, hawana cha Mungu wala hawana cha nani. Uongo kweli kweli. Basi sawa, nikujuze tu hapa, unaweza ukaichukua hii ikakusaidia maybe pia kwenye maisha yako, kwa sababu hizi mbanga zipo kila siku. Hii ni dedication niseme, ama Zuchu anaiacha kwako wewe shabiki, ameiandika hapa kwa ajili ya mashabiki zake kama ujumbe wa siku ya leo ya wapenda nao. Yeye anatuacha na ujumbe huu hapa. Ameandika hivi Zuchu akisema God says, kwa maana anamaanisha Mwenyezi Mungu anasema ukiwa asubuhi unaamka, ichukue hii. Na inawezekana leo umeamka asubuhi, basi ndio kwanza umetupa shuka lako wewe ukatoka na nduki tu, huna hata time. Anasema Mwenyezi Mungu anasema ukiwa unaamka asubuhi omba. Yaani ukiwa unaamka asubuhi make sure pia unamuomba Mwenyezi Mungu. Yani make sure unafanya hivyo. Yaani nyakati zote. Kuna time anasema pia ukiwa na hasira, ukiwa na njaa, da mie naye. Ukiwa na njaa pia hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu. Yani ukiwa uko na ubao fulani, hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukiwa na furaha ya kutosha, hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi, always pray. Prayer has power. Sijui kama unanielewa. Nimesema sifahamu na sitaki kusema ni nini ambacho kimepelekea Zuchu kusema haya aliyosema, lakini I think kuna kujifunza maybe, kwa sababu maisha yako hivyo, sisi always tuko kujifunza, but maybe kuna tatizo, I don't know, lakini wewe unaichukuliaje ambaye ameisogeza kwako? Nikuulize swali, ulipoamka asubuhi umezungumza na Mwenyezi Mungu, umeteta na Mola wako machache, umeomba Mwenyezi Mungu abless safari yako ya leo, kwanza mitikasi zako, I don't know, au ndo nakumbusha sasa hivi na Hot Chamber, I don't know. Inawezekana ikawa sawa ulichokifanya, yani bado I don't know nini itakuwa ipo sawa kwa upande wako, lakini turudi kwenye uhalisia. Basi nakurudisha kwenye ile comment ya mshabiki mwanzo pale alichokizungumza. Kutokana na Zuchu alichokizungumza, upo saidi ipi? Kuna ubaya gani kama mtu unaamini hana Mwenyezi Mungu ndani yake, lakini anakupa maneno ya kimungu? Hebu zungumza na mimi bana.
Hapa inaitwa Hot Chamber bandugu, mie ni Samba jirani yenu hapa na sign out midai hapa, then baadaye nikirudi sisi na wewe hapa hapa mpaka kuchee, yani mpaka usiku usiku sana wa manane.